Karibu katika MSETO Plus ya leo Septemba 22, dakika kadhaa za kutazama taarifa mseto kutoka pande tofauti za dunia. Msomaji wako ni Fatuma Hussein, nyuma ya kamera ni Goodluck Gustav. Mvutano wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS na jeshi la polisi Tanzania umechukua sura mpya baada ya TLS kudai ofisi zao kuzingirwa na polisi kuanzia asubuhi ya leo, huku baadhi ya wadau wa haki wakikemea vitendo hivyo. Taarifa ya Boniface Mwabukusi, rais wa TLS, iliyotolewa leo Septemba 22, 2025, imewataka mawakili wanaofika katika ofisi ya chama hicho kuendelea kuwa watulivu wakati wakiendelea na mazungumzo katika mamlaka zinazohusika. Itakumbukwa kuwa Septemba 18 mwaka huu, baraza la uongozi la TLS lilitangaza kuandaa maandamano ya amani nchi nzima, ikiwa ni ishara ya kulaani kitendo cha kushambuliwa kwa wakili Deogratus Manyira na askari wa jeshi la polisi Septemba 15, 2025 katika viwanja vya Mahakama Kuu, masjala ndogo ya Dar es Salaam. Hata hivyo, jeshi la polisi lilizuia maandamano hayo likidai barua yao ya maombi ya maandamano haijakidhi vigezo, ikiwemo kukosekana kibali cha jaji mkuu. Pamoja na hayo, jeshi hilo la polisi lilidai kuwa maandamano hayo yamezuiwa kutokana na shughuli za kampeni zinazoendelea kufanyika na askari watakuwa kwenye ulinzi wa kampeni. Baadhi ya wadau wa haki ikiwemo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC wamepinga kitendo hicho cha jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kuzingira ofisi za makao makuu ya TLS. Kituo hicho kimesema pia jeshi la polisi linapaswa kuheshimu misingi ya sheria pamoja na kanuni za miongozo ya kimataifa na kikanda inayolinda uhuru wa vyama vya wanasheria katika kutekeleza majukumu yao kwa uhuru na bila hofu. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imesisitiza uamuzi wake wa kuwa Luhaga Mpina na Fatuma Feleji hawajapitishwa na tume hiyo kugombea nafasi ya urais nchini Tanzania. Taarifa ya mkurugenzi wa uchaguzi Ramadhani Kailima iliyotolewa leo Septemba 22, 2025 imesema kuwa imebaini chama cha ACT Wazalendo kinaendelea kuwatambua wagombea hao katika matokeo ya chama hicho kama wagombea urais, taarifa ambayo si sahihi. Msisitizo huo wa INEC unakuja ikiwa zimesalia siku 37 kufikia Oktoba 29, 2025, siku ya uchaguzi mkuu wa rais, wabunge na madiwani, huku ACT Wazalendo ikiendelea kuweka mapingamizi mahakamani juu ya uamuzi wa kufutwa kwa mgombea urais kupitia chama hicho. Kwa mujibu wa taarifa ya ACT Wazalendo iliyotolewa jana Septemba 21, 2025, pingamizi hilo la INEC kumuondoa Mpina katika orodha ya wagombea uchaguzi litasikilizwa leo katika Mahakama Kuu Masjala Kuu ya Dodoma mbele ya majaji watatu ambao ni Jaji Sylvester Kainda, Jaji Frederick Manyanda na Jaji Abdalla Gonzi. Aidha, INEC imetaka ACT Wazalendo kuzingatia sheria na kanuni za uchaguzi zilizowekwa kwa mujibu wa katiba ya Tanzania, ikiwemo kuheshimu ratiba za uzinduzi wa kampeni za ubunge katika maeneo husika. Kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu imesogezwa mbele hadi Oktoba 6, 2025 baada ya usikilizwaji wa awali na upande wa utetezi kutaja orodha ya mashahidi wake. Kesi hiyo imeahirishwa leo na Mahakama Kuu ya Masjala Ndogo ya Dar es Salaam mbele ya kiongozi wa jopo la majaji Jaji Dastan Ndunguru baada ya upande wa mashtaka kuomba kuahirishwa kwa shauri hilo ili kupata muda wa kuandaa na kuwafikisha mashahidi wao mahakamani, ombi ambalo limekubaliwa na mahakama na kupanga kuendelea tena Oktoba 6, 2025. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amesema hana sababu ya kuyakwepa mazungumzo na Marekani kama nchi hiyo haitomshinikiza kuachana na silaha za nyuklia. Akizungumza katika hotuba yake mbele ya bunge, rais huyo alisisitiza kuwa kamwe hatoachana na silaha hizo ili nchi yake iondolewe vikwazo. Kim Jong Un ameongeza kuwa iwapo Marekani itaachana na mpango wake wa kuitaka nchi yake iachane na silaha zake za nyuklia na kukubali hali iliyopo sasa na kutaka makubaliano ya kweli ya amani, basi haoni sababu ya nchi yake kutokaa chini na Marekani kuelewana. Lecho Myung-ri, mtaalamu wa masuala ya Korea Kaskazini katika taasisi moja ya Marekani, amesema hii ni mara ya kwanza kwa Kim kutaja jina la Trump hadharani tangu alipoapishwa na kuingia rasmi madarakani Januari 20. Amesema hii ni njia mojawapo ya Kim kumtaka Trump kufikiria upya sera ya Marekani ya uondoaji wa silaha ya nyuklia, kwamba iwapo nayo Marekani itajiondoa katika sekta hiyo, basi Korea Kaskazini inaweza kukaa chini na kuzungumza na taifa hilo. Mwisho wa MSETO Plus ya leo, msomaji wako ni Fatuma Hussein, nyuma ya kamera alikuwepo Goodluck Gustav. Tukutane tena wakati mwingine kwa MSETO Plus.